Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, ma sha Allah, la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah, ma sha Allah, ma kana min ni'matin famin Allah. Bismillah, ma sha Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Bismillah, ma sha Allah, la yasrifu su'a illa Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, Sayyidina Muhammadin الفاتح الخاتم الناصر السابق الهادي إلى الصراط المستقيم، وعلى آله وصحبه ومن تبع دعوته وسار على سنته وأتباع ملته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وارزقنا اللهم الإخلاص لوجهك الكريم في شؤوننا وأحوالنا إنك على كل شيء قدير. الحمد لله. Nahnu fi hadrati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Tupo katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu anayetangazwa hapa na kuzungumzwa hapa na kusifiwa hapa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahbabul Mustafa, enyi wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ataarifuna ma huwa alhubbu sahih? Hivyo mnajua ni yapi mapenzi yaliyokuwa sahih ambayo anatakiwa kuwa nayo kila mu'min? Mapenzi yaliyokuwa sahihi ambayo anatakiwa kuwa nayo kila mu'min ni kumpenda Mtume Muhammad. Hivyo mnajua ni upi mwenendo sahihi ambao anatakiwa aishi nao kila mu'min mpaka kufa kwake? Mwenendo sahihi ambao anatakiwa aishi nao kila mu'min mpaka kufa kwake ni mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na utakapojaa moyo wa mu'min kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa siri ya mapenzi haya ndiyo atamtukuza na kumpenda, ndiyo atatukuza na kuwapenda wazazi wake wawili. Kupitia siri mapenzi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atapenda ndugu zake, atapenda jamaa zake, ataipenda familia yake, bali atampenda kila mu'min, kwa sababu hivi ndivyo anavyokuwa mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moyo wa mu'min, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye anastahiki kupendwa kabla ya kiumbe yoyote yule, na ndiye anastahiki kufuatwa. Walima la yakunu dhalik, na kwa nini isiwe hivyo? Man akramul khalqi ala Allah fi hadha alkaun, kiumbe gani aliyekuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu katika huu ulimwengu? Jawabu ni Mtume Muhammad. Man sayyidul awwalina wal akhirin, kiumbe gani bwana wa mabwana wa mwanzo na wa mwisho? Jawabu ni Mtume Muhammad. Man awwalu mahbubin lada Allah subhanahu wa ta'ala, kiumbe gani wa mwanzo kupendwa na kupendwa kwake hakufanani na kiumbe yeyote yule? Jawabu ni Mtume Muhammad. Man sahibu al-Isra'i wal Mi'raj, nani mhusika wa safari kuu ya Isra'i na Mi'raj? Jawabu ni Mtume Muhammad. Nani ambaye akenda hana vishindo, mpole akikujia? Jawabu ni Mtume Muhammad. Nani ambaye moyo wake hauna mafundo kwa watu ni maradhia? Jawabu ni Mtume Muhammad. Nani ambaye amemzungumzisha paa na paa akazungumza naye? Jawabu ni Mtume Muhammad. Nani ambaye anapotembea juani hufunikwa na kivuli cha mawingu? Jawabu ni Mtume Muhammad. Nani ambaye ameambiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, wa rafa'na laka dhikrak? Jawabu ni Mtume Muhammad. Nani ambaye ameambiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda? Jawabu ni Mtume Muhammad. Nani ambaye wa mwanzo kufufuliwa siku ya Kiyama? Jawabu ni Mtume Muhammad. Nani ambaye atakayekuja kuishika bendera na kuinyanyua bendera ya shukri siku ya Kiyama? Jawabu ni Mtume Muhammad. Adamu faman siwahu illa tahta liwa'i yawm al-qiyama fahuwa al-akhiru wa in jaa muqaddamun yamshuna tahta liwa'i man nadana ya ummata al-islam awwalu shafi'in wa mushaffa'. Ana qad tula atawana hatta unada irfa wasal tu'ta wa kul yusma' liqawlika najmu fakhrika bana wa liwa'u hamdillahi jalla biyadi wala awalan ati ana Jinana wa akramul khalqi ala Allahi ana falaqad habaka Allahu minhu hanana wa lasawfa yu'tika fatarda jalla min nutin taqasara an atahu muhana billah karri dhikra wasfi Muhammadin kayma tuziha anil qulubi arrana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia manufaa kwa kila atakayempenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kila atakayeenda na mwenendo wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na manufaa haya kaanza yeye Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul, sema ewe habibi Muhammad, kuambia ummati wako, in kuntum tuhibbuna Allah, kama nyinyi kweli hasa mnampenda Mwenyezi Mungu. Jawabu kitu gani? Fattabi'uni, basi ifateni mwenendo wangu. Manufaa yake ni nini? Yuhibbukumullah. Ya salam, haya manufaa ya mwanzo. Na wala la yataata, haiwezekani katika moyo wa mu'min mwenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alafu awe hana hata chembe ya mahaba ya mapenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hichi kitu hakiwezekani. Kwa hiyo manufaa yake ya mwanzo Mwenyezi Mungu anazungumza kwamba Muislamu au mu'min atakapokuwa anampenda Mtume wake sallallahu alaihi wasallam na atakapokuwa maisha yake anaishi kwa mwenendo wa Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inakuwa ni sababu ya kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hajaishia hapo. Allah subhanahu wa ta'ala, isma jawab, isma kudamak madha qala rabbukum subhanahu wa ta'ala, sikiliza alichohitimisha mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akasema wayaghfir lakum dhunubakum. Allah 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 Allah. Haya manufaa mengine kwamba inakuwa ni sababu kwa Muislamu pale utakapojaa moyo wake mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuishi na mwenendo wa Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manufaa yake kwamba inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuyabainisha manufaa pale alipomjia Arabi, anamuuliza mata saa ya Rasulullah, anamuuliza juu ya siku ya Kiyama. Mtume hajataka kumwambia siku ya Kiyama itakuwa siku fulani, bali kataka kujua maandalizi, kwa sababu naloliuliza ni kubwa zito hili, lakini istiidada, maandalizi yako ni yapi? Akamwambia na umejiandaa vipi na hicho kiyama? Arabi akamwambia sina wingi wa swala wala zaka, sikujiandaa na lolote mie, ghaira an yuhibbu Allah, isipokuwa mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume akamwambia anta ma'a man ahbabt, anta ma'a man ahbabt, wewe utakuwa na wale wapendao. Ikiwa ni hivyo basi utakuwa na wale wapendao. Hadhi manfaa, haya ni manufaa mengine. Asahaba radhiallahu anhum wanasema hatujawahipo kufurahi kama siku tulimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyazungumza haya maneno kumwambia huyu Arabi, anta ma'a man ahbabt, kwa sababu masahaba walikuwa wanajua nani watakaye kuja kuwa naye siku ya Kiyama, kwa sababu mapenzi yao wameweka pahala palipokuwa sahihi. Sayyidina Khubayb ibn Adi radhiyallahu anhu alipokuwa katika hali ya kifo anataka kuuliwa, akamjia Abu Sufyan akamwambia, ya Khubayb, hivyo utaridhia Muhammad akae sehemu yako uliyokuwepo hiyo sasa hivi, tumkate shingo yako, halafu wewe tukuache utuliziane, utulie nyumbani kwako na watu wako, wewe umetulizana. Sema jawab, sikiliza jawabu la Sayyidina Khubayb, akamwambia wallah la arda, wallahi siridhi kwa mtume wangu sallallahu alayhi wasallam, hiyo sehemu ambayo yupo hivi sasa, pahala ambapo yupo hivi sasa, tusitashukuhu shauka, achomwe na ule mwiba tu, siridhi sauze tena aje kuwa pahala hapo. Jazakallahu khair, baraka zenu, wujudukum, alhamdulillah, asrarukum ya habib. Siridhi kwa mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam achomwe na ule mwiba hapo pahala ambapo yupo hivi sasa, sauze kuja kukaa pahala hapa halafu eti akatwe shingo yake. Sayyidina Khubayb anazungumza maneno mazito, ikabidi Abu Sufyani hali ya kuwa yupo katika hali ya shirki na ile kufru aliyokuwa nayo, lakini ikabidi azungumze ukweli kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kashindwa, ikabidi azungumze ukweli tu, akasema ma raaitu ahadan, sikupata kumuona mtu yoyote, yuhibbu ahadan, anampenda mtu yoyote, kahubi ashabi Muhammadin Muhammada, kama wanavyompenda watu wa Muhammad mtume wao Muhammad. Sikupata kuona mtu yoyote. Sayyidina Khubayb anazungumza haya maneno, Abu Sufyan akahana la kusema kwa hapa kuna nini hapa? Hapa kuna manufaa. Manufaa yetu Kwamba mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanamfanya muumini anakuwa thabit katika imani yake, katika dini yake, anakuwa thabit, anakuwa la yatazaza, haterereki na shaka ya aina yoyote, haterereki na lolote, imani yake haichezewi kwa yale mapenzi yaliyojaa katika moyo wake. Na hichi ndicho alichokifanya Sayyidina Khubayb. Kisha Sayyidina Khubayb akamwambia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab, hapa kila nikiangalia sioni isipokuwa nyuso za makafiri tu, kila nikiangalia hapa sioni isipokuwa nyuso za makafiri tu, na kuomba Mola wangu umfikishie mtume wangu salamu, kwa sababu yupo katika hali ya kutaka kutolewa roho, kasulubiwa Sayyidina Khubayb ibn Adi, lakini akitizama na kuta nyuso za makafiri mushirikina wenye roho ngumu, wanataka wamtoe roho kulipiza kisasi cha Badri. Kwa wale aliowasuka Badri walimkamata Sayyidina Khubayb kule Maka, kwa hivyo atakalipiza kisasi. Akaambia sioni nyuso isipokuwa za makafiri, na kuomba ya Rab mfikishie mtume wangu salamu, kwa sababu ilikuwa ndio hiyo analotaka kwa mara yake ya mwisho kabla ya kutoka roho yake. Wa idha bi Jibril yanzilu ila rasul, Sayyidina Jibril akatereka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamchukua ile hali ya wahyi, kisha baada hapo akarejea katika hali yake ya kawaida, akasema wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kisha akaambia maswahaba zake, huyu Jibril amenijia hivi sasa, ananipa salamu ya Khubayb, ananitolea salamu ya Khubayb, na akawaambia kile kinachoendelea kwa Khubayb. Na Sayyidina Khubayb kabla ya kutolewa roho akasema maneno yake mashuhur, falastu ubali hina uqtalu musliman ala ayi jambin kana lillahi masra'i, radiyallahu anhum wa ardahum. Sayyidina Khalid ibn al-Walid alipokuwa katika vita vya Yarmouk, ilimdondoka kofia yake wakati anapigana, alikuwa kavaa kofia ya vita ile, ikamdondoka katika vita vile. Akashughulika Sayyidina Khalid na kuitafuta ile kofia, na akawaambia wale masahaba, itafuteni kofia. Masahaba akastaghribu, mstaajabu ya Sayyidina, alikuwa ndio kiongozi alqaid, kiongozi alikuwa anaongoza hilo jeshi alikuwa ni yeye Sayyidina Khalid ibn Walid. Kofia tuitafute katika hali ya vita kama hivi, hapa ni kutoka mtu roho hata shingo, tuitafute kofia yako, itafuteni kofia mpaka ikapatikana. Kofia ilipopatikana ikarejeshwa kwa Sayyidina Khalid ibn al-Walid. Masahaba katika kujua kuna siri gani mpaka unatushughulisha na kofia katika vita vizito kama hivi, akaambia hii kofia imebeba unywele wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii kofia imebeba unywele wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimi sihudhurii vita vyovyote vile hali ya kuwa nimeibeba kofia hii, isipokuwa Mwenyezi Mungu ananiruzuku ushindi, isipokuwa Mwenyezi Mungu ananiruzuku ushindi kwa baraka ya nywele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii siri masahaba walikuwa hawaijui. Haya ni manufaa, haya ni manufaa. Mapenzi ya Mtume Muhammad inakuwa ni sababu ya kunusuriwa kwa mja katika kila lilokuwa zito lake. Sayyidina Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alifanya hijama. Hijama tunaifahamu, kupiga chuku, kutoa damu, ima sehemu ya kichwani au mgongoni au sehemu ya miguuni, maeneo hayo. Mtume baada ya kufanya ile hijama, ile damu akampa Sayyidina Abdullah ibn Zubair, akamwambia hii damu chukua kaitupe. Lengo la Mtume alikuwa akaambia itupe sehemu ambayo hatoiona mtu yoyote, nenda kaitupe hii. Ile kwa maana yake nenda kaifukie, khalas istiri damu. Sayyidina Abdullah ibn Zubair fahima al-kalam, akafahamu maneno, nikaitupe sehemu ambayo hatoiona mtu yoyote. Sayyidina Khubayb akaenda, Sayyidina Abdullah ibn Zubair damu ile akafanya kile alichokifanya. Fa idha bi Jibril yanzilu ila rasul, Sayyidina Jibril akamteremkia Mtume, fa akhbarahu bil khabar, akamwambia Mtume akamwita Abdullah ibn Zubair akamwambia, ma sana'ta bidam, damu umefanya nini? Sayyidina Abdullah ibn Zubair akamwambia, karihtu an asubba damak, karihtu, nimeona tabu, nimeona tabu kuitupa damu yako, nimeona tabu. Mtume akamwambia, umeinywa? Akamwambia ndiyo. Akamwambia, la tamassaka nar, hautokugusa moto, hautokugusa moto. Hadhi manfaa, haya ni manufaa ambayo anayoyapata mwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichopelekea Sayyidina Abdullah ibn Zubair kunywa damu kitu gani? Ni mapenzi, ni mapenzi kwa Mtume. Kwa hivyo manufaa imekuwa ni sababu ya kuokoka na moto. Kisha akampangusa kichwa chake na akamwambia, wailul linnasi minka wa wailul laka minan nas. Akamwambia hayo maneno mazito, anambashiria kwa hali atakayokuja kuipata huko baadaye. Na hili lilikuwa vile vile kwa Sayyidina Malik ibn Sinan wakati wa vita vya Uhud.
Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kujeruhiwa na ile kofia alikuwa kaivaa ya vita, alipata jeraha kidogo, kofia ikamzama katika uso wake Sharif sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kutolewa ile kofia wakati alipokuwa akivuliwa ile, akaja Saidina Malik ibn Sinan akaanza kuinywa ile damu ilikuwa ikitoka katika uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu uso wake Sharif, uso wake mtukufu ulikuwa unachuruzika damu kwa athari ya ile kofia ilikuwa imemzama kidogo. Akaa anairamba ile damu anainywa Saidina Malik ibn Sinan. Masahaba akamwambia, atashrab dama Rasulullah, unakunywa damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema ndiyo, nakunywa damu ya Mtume. Mtume akasema, khalata dami bidamihi la tamassu an-nar, imechanganyika damu yangu na damu yake, hautomgusa moto, hautomgusa moto. Radhiallahu anhum ajma'in, radhiallahu anhum ajma'in, radhiallahu anhum ajma'in. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Na haya hayakuwa kwa masahaba tu, bali mpaka tabi'in, namalizia, bali mpaka tabi'in radhiallahu anhum. Anatuambia jasadun tamakkana hubbu Ahmad fihi al-arif billah, walikuwa wanajua mapenzi sahihi ni yapi. Sayyidina Isa al-Halabi al-arif billah anasema jasadun tamakkana hubbu Ahmad fihi tallahi inna al-ardha la tublihi aw kayfa ya'kuluhu at-turabu wa hubbuhu fi qalbihi wa madihuhu fihi. Itawezekana vipi? Kwa hiyo Sayyidina al-Arif billah anazungumzia ile shughuli yake, yani mahaba yake, mapenzi yake mazito aliyokuwa nayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anazungumza. Kwa hivyo anasema hiki kitu hakiwezekani, wa hakadha. Na sisi kila siku hapa tunasema anayo alama, anayo alama, lakini iko wapi alama yetu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Iko wapi alama yetu sisi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Na alama inayokusudiwa hapa ni mapenzi ya kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yako wapi? Bali tunashindwa hata na kigogo cha mtende, kama tulivyosikia kigogo cha mtende kimeacha alama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume kuihamia ile mimbar, na masafa hayakuwa makubwa ndugu zangu katika imani, ilikuwa ni baina hapa na hapa tu, sio masafa marefu sana. Mtume baada kile kigogo aliyokuwa anakitumia kukiegemea kama vile khatibu anavyoegemea fimbo wakati wa khutba anapohutubia, na wengine wakatafsiri kwamba sema alikuwa akiegemea kwa mgongo wake sallallahu alaihi wasallam. Almuhim kwamba kile alikuwa akikitumia kwa kukiegemea. Sasa wakati alipopewa ile mimbar akahama, kuhama kigogo, sasa wen ala wen ya habibi ya aini ala wen, unakwenda wapi? Unani hapa unakwenda wapi? Kigogo kikashindwa kustahimili, kikaanza kulia, kikatoa sauti kama vile mama anapomkosa mtoto wake, akipotea mtoto hamuoni, kile kilio cha mama. Kigogo kikalia mpaka yule mtu wa mwisho wa msikitini akawa anakisikia kile kilio cha mgogo wa mtende, cha kigogo cha mtende. Ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alikuwa anafanya nini? Alikuwa yupo katika khutba, akaacha khutba yake, akaacha ile khutba, akateremka katika kile kigogo, akaenda akakikumbatia. Baada ya kukikumbatia kile kigogo, kisha akageukia masahaba zake akawaambia, lau lam ahtadhinhu labaqiya hakadha ila yaumi alqiyama, lau kama nisingelikikumbatia hichi kigogo kingelibakia hivi hivi kulia mpaka siku ya Kiyama, lakini nimekihairisha hichi kigogo baina, nimekitaka kichague, kwa sababu Mola wake alimtaka hivyo, baina kirudi kuwa ni mtende, watu wanufaike na tende zake, kirudi kuwa ni mtende, au kiwe mtende siku ya Kiyama. Huko kigogo kimechagua kitembea fil janna, kabla nitakanywa nije niwe mtende siku ya Kiyama, kigogo watashufa, kwa sababu nataka nije nikuone habibi, kuwa mtende hapa inaleta manufaa gani? Nataka niwe mtende huko pate kukuona. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kizikwe, kikazikwa pale pale, na nenda hija kwenye pembezoni mwa mihrabu ya Mtume kuna pale panaitwa Madfanul Jizr, sawa, kipo pale kwenye mihrabu ya Mtume, kuna pale panaitwa hivyo Madfanul Jizr, maarufu, walojaliwa kuna ziara napajua hapo. Kwa hivyo kimezikwa hapo. Hichi ni kigogo cha mtende ambacho kimeacha alama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na Mtume na mtume na sisi inshallah, tuone athari yake hapa duniani na huko akhera, akifufuliwa tufufuliwe naye inshallah, tuwe katika safu yake ya Allah, atakapoambia umati wake na sisi tuingie katika shufaa yake ya Allah, sie na wazee wetu ya Rabb, na watoto wetu ya Rabbi, na Waislamu wote ya Rabbi, na atakapotangulia katika haudhi yake kwa ajili ya kusubiri umati wake ili waje wanywe kupitia katika maji ya haudhi, maji ambayo atakayekunywa hataona kiu milele.
Ya Rabbi, tujalie sote tuelekee katika hodhi hilo la Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, asitoke hata mmoja miongoni mwetu aliyehudhuria katika hii majlis. Na katika hilo hodhi kuna watu watanyeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume biyadihi atakuwa anaonyesha baadhi ya watu katika ummati wake. Ya Rabbi, tujalie tu miongoni mwa hao. Na atakaponyanyua miguu yake kupita katika sirat, njia ambayo sote tutapita, muslim, kafir, sote tutapita hapo. Mwenyezi Mungu anasema ma minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, na kuna qiraa fiha juthia, vote vinasihi. Kwa hivyo hapo tutapita sote na mitume itapita hapo. Chini ya hiyo sirat kuna jahannam. Kwa hivyo hapo atakopita atakaoanguka na wako atakopita atakaosalimika, na miongoni mwa atakopita hapo ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, atakapopita mtume wetu kwa baraka ya hii majlis na mapenzi tuliyokuwa nayo juu yake, tujalie ya Rabbi tupite naye, asianguke hata mmoja miongoni mwetu hapa ya Rabbi. Na mtume hapa atakuwa ananyanyua mikono kuombea Mola wake, Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, aliye umati wake upite kwa salama na amani. Na mtume sallallahu alaihi wasallam atakaponyanyua miguu yake kuingia katika pepo ya Rabbi, tujalie tuingie naye sote, sote tuingie naye, hatutaki pepo nyingine yoyote isipokuwa pepo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya ndio malengo ya mkusanyiko wetu, illa malfaida. Kuna faida gani ya kukaa hapa halafu pepo inaingia Dar es Salaam, Darul Naim? Wish faida? Kuna faida gani? Tunataka pepo ya mtume wetu Muhammad, na ndio malengo ya haya majlis. Pepo akija ya Rabbi, tujalie tuingie naye. Ya Rabbi wajma'na wa ahbaban lana fi darika al-firdaus ya ridwana. Ya Rabbi wajma'na wa ahbaban lana fi darika al-firdaus ya ridwana برحمتك يا أرحم الراحمين. بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أوصانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Minirefusha kidogo jazba ya mtume, unajua kimzungumza mtume najisahau. Inshallah, jazakumullahu khair.